Wanawachuoni wakasema miongoni mwa mambo ambayo kwamba wewe binadamu utajisaidia nayo ili nafsi yako isiweze kukuamrisha hayo machafu ni kathratu dua, mtu kukithirisha wingi wa dua. Ukijiangalia wewe binadamu, jichunguze, lini ulikaa peke yako au ulikaa baada ya kumaliza swala ukamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aikinge nafsi yako kutokamana na jambo lenye kuamrisha machafu. Sasa tumwangalieni mbora wa viumbe Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifu na sifa zote za ukamilifu, wa innaka la ala khuluqin adhim, akamsifu kwamba wama yantiqu anil hawa, hazungumzi kwa matamanio yake, akamsifu na sifa mbalimbali, bali akamfanya yeye ndiyo kigezo chetu. Angalia katika sifa zake, dua iliyopokelewa kwake yeye alikuwa akiomba kwa wingi mno, Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Anamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aisafishe nafsi yake, aikinge na mambo ambayo kwamba sio mazuri. Bali imekuja katika hadithi nyingine ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ni mwingi wa kusema ya muqallibal qulub, ambayo katika baadhi ya tafsiri ndio nafsi hiyo hiyo, ithibitishe nafsi yangu na moyo wangu katika mambo ya kheri.